Aje watu wangu wa Habari Media Kenya, karibu sana to another episode ya Vijana Kazini, na leo tuko Slay Cosmetics na tumepatana na one of the youths ambaye anajituma sana kwenye kazi, ijapokuwa unakuwa wakati mwingine unasomea taaluma nyingine, lakini unajipata kwamba unafanya career nyingine ambayo labda ni tofauti na kitu ambacho uliweza kusomea. Kwa hivyo tunaenda kupiga naye gumzo aweze kutuambia mawili matatu about what she's doing currently and where exactly, au sio bwana? Karibu sana. Inakuwaje mwanadada?
Hi, I'm Nancy Katuta, reception Slay Cosmetics.
Aha. Mhm. Mhm.
Yeah, by the way, we are located along Old Nairobi Road,
Mm.
Elgon View.
Elgon View Estate.
Yeah, Elgon View Estate.
So ilikuwaje kwaje ukakuja ukajipata unafanya kwa cosmetics? Chini ya carpet umeniambia what you went to study it's something different from what you are doing currently. So how come ukajipata uko kwa beauty industry?
Okay, thank you. By profession, I'm an accountant, but now I'm not working in the field of accounts. I'm doing receptionist here at Slay Cosmetics. Mimi naweza ambia mtu usichoose kazi. Do what yenye iko fanya. If an opportunity come, do it.
You go with it.
Yeah, you go with it. Sasa ukikaa hapo nyumbani eti juu umesomea accounts, unataka uvae white collar ndio uingie kwa hiyo kazi, haitakuja. Ingia tu kwa yenye iko, utapatana na opportunities huko mbele.
Mhm.
Na Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Yeah, unajituma tu, lakini tunashukuru pia, najua si rahisi huku nje hata kupata hiyo kazi kama hapa penye tunafanya, si rahisi, but Mungu anasaidia.
Kweli.
Cha maana unaamka, unaomba, unajituma.
Kweli.
Yeah.
Na kwa hii sasa industry ya beauty, but more so uko upande reception. What are some of the challenges yenye mtu anaweza kuwa anakutana nayo akiwa kwa kusaidia reception ama front office?
We, ni mingi. Personally, kama hujazoea, unajua sasa accounts kidogo unafaa ukuwe serious. So unaingia kwa field ya beauty, unafaa uingie usmile. Hata kama umeamka uko down nini, lazima uingie usmilie clients, unajifanya.
Mm.
So sometimes unaweza patana na clients wengine, ni ile unaanza kusomewa from nothing. Maybe hawajapata ile service wenye walikuwa wanataka, maybe they are not like hiyo price yenye walikuwa na expect si hiyo yenye mtu amezoea kufanyiwa another service somewhere.
Okay. Mm.
Unakuja hapo kwenu some luxury, unampea price ingine si hiyo. So roho ingine unaacha nyumbani. Kama wewe ni mzuri unaacha ingine, unakuja kazi na detachment. Yeah.
Unakuwa emotional control.
Yeah, kama wewe ni mtu wa roho kidogo, wallahi utalia.
Mm.
But ile iko ni kujituma. At the end of the day, unafaa ucomplain na environment ya hiyo place. Lazima tu, kama hata client amekuja akiwa aje, lazima ujirudishe chini. Kila siku ni kutafuta tu mkate wa kila siku.